Ili mitume wabadilike walimhitaji Roho Mtakatifu. Yesu amekaa na mitume kwa miaka yote aliyokaa nao,
Jesus was with the apostles for the all years he has with them.
and yet they have never changed.
Hata hivyo hawakupata badiliko.
Na ndio maana unagundua kabla ya kupewa Roho Mtakatifu walikuwa na mashindano,
And that's why you discover that before you received the Holy Spirit, you were in competition.
walikuwa na viburi.
They had pride.
Tabia zote chafu unazofikiria duniani zipo, mitume walikuwa nazo kabla ya Roho Mtakatifu, na bado wana neno ndani yao.
The disciples before Holy Spirit
Na ndio maana watu ambao wana neno la Mungu peke yake na hawamruhusu Roho Mtakatifu, ni fuatilia maisha yao, hawaishi kile wanacho.
are people with the, watu wa dini ni watu ambao wana neno peke yake lakini sio Roho Mtakatifu.
Those are religious people now. Unaweza ukasoma ni usiibe, lakini nguvu ya kutokuiba ni Roho Mtakatifu.
You can read, not steal, but the power not to steal is Holy Spirit.
Unaweza ukasoma usizini, lakini nguvu ya kutokuzini ni Roho Mtakatifu.
You can read, don't commit adultery, but the power to stop it is it needs Holy Spirit.
Hoja kutana na watu ambao wao wanachosimamia, wao wanasimamia neno tu, alafu wamemkataa Roho Mtakatifu. Alafu fuatilia kile wanachosema, wanakisimamia, wanakiishi.
Haven't you seen people? Haven't you seen people who are only versed in the scripture alone? They deny Holy Spirit, but follow. What is that they are reading? They live it.
Wanajua maandiko yote, lakini hawayaishi hayo maandiko.
They know all the scripture, but they don't live the scriptures.
Yesu akawaambia mitume, msitoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea uwezo wa Roho Mtakatifu.
Jesus told the disciples, don't go out of Jerusalem unless you receive Holy Spirit.
Now, siku yule Roho Mtakatifu aliposhuka juu yao,
The day when Holy Spirit came upon them,
my friend, it was not a transformation, it was a complete change.
hiyo ilikuwa ni badiliko kamili.
Now, lazima ukumbuke ya kwamba
Sasa, you must remember that.
hivi viwango vinne vya Roho Mtakatifu, na lazima ujipime huko kwenye kiwango gani.
You must assess this four-dimensional Holy Spirit. You must assess yourself at what level you are.
Kiwango cha kwanza ni kiwango cha kumpokea Roho Mtakatifu.
The first dimension is receiving Holy Spirit.
Unaokoka, unakuja kanisani, tunaanza kukufundisha na baadaye tunaanza kuomba kwa habari ya watu kumpokea Roho Mtakatifu.
You are born again. You come to church. We begin to teach you. And later on, we begin teaching about the people receiving Holy Spirit.
Roho Mtakatifu anashuka, anaingia ndani yako.
Holy Spirit come down upon them when they enter them.
Haujaishia hapo.
That is not your end.
Tunaingia kiwango cha pili cha kujaa kila siku.
You get in the second stage of being full, to be filled every day.
Kuna tofauti ya kumpokea Roho Mtakatifu na kujaa Roho Mtakatifu. Na ndio maana viwango vya Roho Mtakatifu baina ya mtu na mtu ni vitu viwili tofauti.
There is a difference. That's why the dimension of Holy Spirit between people, it differs.
Baina ya mchungaji A na mchungaji B ni vitu viwili tofauti.
Between Pastor A and Pastor B, there are different dimensions of Holy Spirit.
Okay, unasema ni unamaanisha, na ndio maana huyu anaweza akaomba masaa 4, wewe ukaomba nusu saa.
That's why this one can pray for 4 hours, you can pray for 1 hour.
Maana yake ni stamina.
It means that stamina,
Ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo umejaa binafsi, inayofurika, inayokuwezesha kuomba masaa 3, masaa 4. Sio kazi rahisi kuomba masaa 4 kama huna Roho Mtakatifu aliyefurika.
that's the power of Holy Spirit within you. It's not simple to pray for 4 hours without Holy Spirit that imparted into you.
And in fact, we must be filled with the Holy Ghost every day.
Na ni kiukweli inapaswa tujazwe na Roho Mtakatifu kila siku.
Tunajaa nguvu za Roho Mtakatifu kila siku, lakini hatumpokei Roho Mtakatifu kila siku.
We are filled power. We are filled with the power every day, but don't receive Him every day.
Sio kama umenisikia.
Do you hear me?
Tunajaa nguvu za Roho Mtakatifu kila siku,
We are filled the power of Holy Spirit every day.
lakini si kwamba tunampokea Roho Mtakatifu kila siku.
But it does not mean that we receive Holy Spirit every day.
So huyu mtu anaanza kuendelea kujaa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo, this person continue to be filled with the power of Holy Spirit.
Ni sawa na gari ambalo umelipeleka sheli, unajaza mafuta, unamwambia nipe 20,000, inategemeana na umbali utakaoenda sasa.
It's like a car you take. It's like you fill your tank in your car for 20,000.
Kuna watu wananisikia, naomba kama unanisikia punga namna hii.
Depends on the distance you're going to cover.
Na kuna mwingine anasema niwekee full tank.
Someone is saying, I fill full tank in my car,
Full tank. Akijua ya kwamba anaweza akaenda Mwanza na akarudi.
knowing that he can travel all the way to Mwanza and come.
Huwezi kuweka mafuta ya 50,000 ukategemea kwenda Arusha.
You cannot fill.
Ni uongo. Hata Chalinze pale ukifika ni kwa neema. Na taa imeshawaka inakuonyesha alarm. Kuna saa zingine Roho Mtakatifu ndani yako uliyempokea na kuonyesha alama, na kwa mbona hujajaa?
There are times Holy Spirit inside of you is showing alarm.
Na moja ya alama ya alarm ni kwamba mwili huo unaanza kukusumbua.
One of the alarm, the flesh begins to trouble you.
Si kila mtu anajua ya kwamba kuteswa na tamaa za mwili ni tafsiri ya kwamba
Not everyone knows to be tortured by the lust is the alarm.
Kinachofuata ni nini?
What comes next?
Unaendelea kujaa kila siku.
You continue to be filled every day.
Mtume Paulo kwa kuielewesha hivyo vizuri anasema mlewe, mlewe, mlewe.
Apostle Paul, to make this good understanding, he said, be drunk with the Holy Spirit.
Sema msilewe kwa mvinyo bali mlewe kwa Roho Mtakatifu, yani mpitilizwe katika Roho.
He said, don't be drunk with alcohol, but be drunk with the Holy Spirit.
Ukifika hapo bado hujawa Mkristo uliyekamilika.
When you reach that dimension, you are not yet perfected as a Christian.
Hello? Kuna watu ambao ni wanalewa tu, wanafikiri imeishia hapo, wanajaa tu na Roho, haijaishia hapo.
Some people are drunk only. They think that is the end. They are filled. That's not the end.
Unaenda kiwango cha pili, cha tatu, kiwango cha kuanza kumtii Roho Mtakatifu, kutembea sawa sawa na Roho Mtakatifu.
You go the next level, the third level, the dimension of obeying Holy Spirit, to walk according to Holy Spirit.
Kuna watu kazi yenu mnalewa Roho Mtakatifu kila siku kanisani, akishuka tu.
Some people are drunk with Holy Spirit in church. When Holy Spirit comes down, you are drunk.
Lakini mkija kwenye kiwango cha kuanza kumtii Roho Mtakatifu, na hapo ndio kuna credit.
But at the level of obeying Holy Spirit, and that's where there is a credit.
Si ndio anasema kinachokufanya uwe mwana wa Mungu sio kwa sababu umejazwa Roho Mtakatifu,
What makes you the child of God is not because you are filled with the Holy Spirit.
sio kwa sababu umejaa Roho Mtakatifu.
Not because you are full of Holy Spirit.
Kinachokufanya uwe mwana wa Mungu
What makes you the child of God
ni kumtii Roho Mtakatifu. Anasema wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu.
is to obey Roho Mtakatifu. He said, all who are led by Holy Spirit are the children of God.
Na ndio maana Yesu anakuja anasema yeyote atakayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Maanake siri ya intimacy na Roho Mtakatifu sio kumsikia yupo, sio kujaa ndani yako, ni kukubali kumtii. Ukimpokea haujamaliza.
When you receive Holy Spirit, you have not come to the end.
Ukijaa tu na Roho haujamaliza. Ndio maana makanisa ya kiroho yamedharauliwa.
If only you are filled, that again is not the end. That's why spiritual churches are despised.
Ni kweli amempokea Roho Mtakatifu, ni kweli wamejaa na Roho Mtakatifu, wanashandaraizi kupita kawaida, lakini wameshindwa kwenda kiwango cha tatu,
Truly they have received the Holy Spirit. Truly they are filled with the Holy Spirit. They speak in tongues. But they failed to move next level.
kinaitwa kiwango cha kumtii Roho Mtakatifu.
The dimension of obeying Holy Spirit,
Waanze kuongozwa na Roho Mtakatifu,
to begin to be guided by Holy Spirit,
waingie kwenye ndoa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu,
to enter in marriage by guidance of Holy Spirit, to do business by the guidance of Holy Spirit.
wafanye biashara kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, wasomeshe watoto wao kwa uongozi wa Roho Mtakatifu.
They should take their children to school by guidance of Holy Spirit.
Sasa unapoanza darasa la kumtii Roho Mtakatifu,
Now, when you begin the class of obeying Holy Spirit,
ili darasa huwa sio rahisi kama unavyofikiri.
this class is not so simple as you can imagine.
Lina errors nyingi sana, nyingi mno, na huwezi kusema mimi ninashukuru Mungu, yaani nilikuwa namtii katika kila jambo.
It is a lot of errors.
No, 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 no.
You can't say, I thank God I obeyed him in everything. No way.
A lot of errors. Kuna saa atakwambia amka saa 9 au unaamka saa 11.
Kuna makosa mengi.
Halafu unamwambia baba, najua wewe ni wa rehema tu, ni wa rehema tu.
Sometimes he'll ask you to wake up at 3 a.m., but you work late, and you say, I know you are merciful.
Anakuambia endelea kuchelewa. Unachelewesha promotion yako wewe mwenyewe.
Because of that, you delay your own promotion.
Kuna saa atakuelekeza toa sadaka hii. Unasema, baba unajua mambo unayopitia. Anakuambia hamna shida.
There are times he'll tell you, give this offering.
Kuondoka kwako siondoki, kufurika nitaendelea kufurika, lakini promotion.
So he said that I won't live from you, but I won't give you my promotion.
Nani ananisikia kitu nasema? Kama unanisikia punga namna hii. Yaani Roho Mtakatifu haondokagi haraka.
Holy Spirit never lives in a hurry.
Unajua kwa nini?
Do you know why?
Mungu amemdesign Roho Mtakatifu ndani yako ili akukamilishe.
God designed Holy Spirit inside of you to perfect you.
Kwa hiyo
So,
naweza nikakushangaza, Daudi pamoja na dhambi zote alizozifanya kwenye Zaburi ya 51 na bado Roho Mtakatifu alikuwa hajaondoka.
I can surprise you. With all the sins of David in Psalm 51, still Holy Spirit was with him.
Na ndio maana kwenye toba yake anasema wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Hajasema wakati anasema nirudishie furaha ya wokovu, hajasema nirudishie Roho Mtakatifu. Anasema nirudishie furaha ya wokovu, lakini kwenye Roho Mtakatifu anasema usiniondolee.
And he says,
Kwa nini? Ni Roho Mtakatifu aliyemsaidia akatubu.
why? Because it's Holy Spirit that helped him to repent.
Roho Mtakatifu akiondoka, msukumo wa toba unaondoka.
When Holy Spirit leaves you, the drive to repentance is not there.
Na ndio maana kuna watu ambao kuna maisha wanaishi kama waimbaji, kuna maisha wanaishi kama wachungaji. We mwenyewe unayajua, we mwenyewe unayafahamu, lakini uone wakiingia kwenye toba. They are Ichabods.
How ni Ichabod? There are people who live like pastors, but they don't have repentant heart. How ni Ichabods?
Daudi ametenda dhambi zote alizozitenda, And yet Holy Spirit, my friend, was still inside.
David Did all the sins. Hata hivyo Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake.
Why? Because the work of the Holy Spirit was to perfect a man.
Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni kumkamilisha mtu.
Wewe unaweza kujikatia tamaa, lakini Roho Mtakatifu hawezi kukatia tamaa.
You can give up to yourself, but Holy Spirit cannot give up to you.
Wewe unaweza kujichoka, lakini Roho Mtakatifu hawezi kukuchoka.
You can deny yourself, but Holy Spirit cannot.
Ndio maana kuna wakati utafanya kitu kibaya, lakini utasikia sauti ya ndani inakwambia katengeneze.
That's why you'll commit something so bad, but the voice will tell you, go and make amends.
Mtafute Mungu tena.
Seek God again.
Usiishie hapo.
Don't end there.
Ni Roho Mtakatifu anaendelea kuambia kwamba this can never be your end.
Holy Spirit anazidi kukuambia kwamba huu hauwezi kuwa mwisho wako.
Daudi anapoingia kwenye toba anasema wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
David says, do not.
Kwa tafsiri nyingine ni kwamba kilichomfikisha Daudi arudi kutubu ni yule Roho Mtakatifu aliye ndani yake.
In other words, what made David to repent is the Holy Spirit inside of him.
Furaha ya wokovu iliondoka,
The joy of salvation was left him.
kila kitu kiliondoka, lakini Roho Mtakatifu aliendelea kuwepo, akimwambia ya kwamba Daudi,
Everything went out of him. But Holy Spirit remained in him, telling him that David, this is wrong.
hii sio sawa. Unaweza ukajikausha kama mfalme wa nchi na una haki, lakini sio sawa.
You can be there as the king of a nation, but that's not right.
Hawawezi kukupeleka gerezani wakakufunga, lakini mimi Mungu nakwambia sio sawa.
They cannot take you to prison and throw you there, but I got to tell that's wrong.
Mbaya zaidi, dhambi yako na unaifahamu wewe na nabii wako, taifa lako halijui, lakini sio sawa.
Worse still, you know you are sin and you are prophet, but it's not correct.